Wacha niambie hawa viongozi wangu, mwenyekiti wangu, chairman Mheshimiwa Ladwa ambaye ni rafiki yangu, tumelinda naye chama kwa muda mrefu sana, na pia Jalango ambaye pia ni rafiki yangu na tulifanya na yeye bunge. Kama kuna kitu nikiambiwa, nikiitwa siwezi kukosa, ni kusaidia wamama. Ni kwa sababu gani? Wamama wakisema wamesema, wakipanga wamepanga. Na mimi nimekuja hapa nipangane na nyinyi. Mmekubali tujipange? Unajua mimi nilizaliwa na mzee. Nilizaliwa wakati baba yangu alishafikisha 71 years. Hangeweza kunisomesha. Ni mama yangu ndiye alifanya biashara kunisomesha. Siku ya leo nimesimama hapa kwa sababu ya mama. Hiyo ndiyo sababu nikisikia maneno ya mama ninakuja, hata kama niko na pesa kidogo ama pesa kiasi gani, hata kama ni nyingi, nitaziwacha hapa zote. Lazima nipange Nairobi. Hawa viongozi, hawa MCAs, sana sana wale wako kwa broad based, UDA na ODM, lazima tukae chini tuwapange. Nipange ward zote mahali broad based MCAs wanatoka. Nitakuja kuinua hao wamama na niko tayari, nitakuja. Wangapi wamekubali nipange Nairobi? Kwa sababu hii Nairobi watu wameleta siasa ya fitina, siasa ya uongo, siasa ya kudanganya wananchi. Kila siku wakiamka wanasema kuna kazi William Ruto anafanya. Na ukitembea Kenya mzima hakuna rais amefanya kazi kushinda William Samoei Ruto. Na Ruto alichukua uongozi. Niliona juzi kuna gazeti moja walikuwa wanajaribu kukompea marais watatu. Moja Kibaki, mwingine Uhuru na watatu ni Ruto. Wanasema the first 3 years of Kibaki ati vitu zilikuwa zinaendelea vizuri. Ati the first 3 years of Uhuru vitu zilikuwa zinaendelea vizuri. Ati the first 3 years of Ruto imerudi chini kidogo. Wanasahau wakati Kibaki alitangazwa kama rais, Kenya hakuna mtu alipinga, hatukukuwa na demonstration for 3 years. Kenya ilikuwa na utulivu, hakuna hata vita dunia mzima, hatukukuwa na njaa, hakukukuwa na drought, hakukukuwa na COVID. Kibaki alifuata kinchi mzuri. Na Uhuru wakati alichaguliwa 2013, baada ya Supreme Court kuamua ati yeye ni rais, Raila alisema sijakubaliana na nyinyi lakini nimekubali, nitaendelea mbele. I don't agree with you but I will accept. That is what Raila said. Na Kenya ikawa na utulivu. 2013, 2014 tulikuwa na utulivu mpaka 2015. Hata vita dunia mzima tukukuwa na vita. Hata njaa hatukukuwa na njaa, hatukukuwa na drought. Lakini Ruto alitangazwa 2022. Baada ya kutangazwa tukaweka masufuria juu ya kichwa yetu, tukasema hakuna chakula, tukaanza kudemonstrate Kenya mzima, tukadestabilize economy na uchumi ya nchi. Ya pili, wakati Ruto alikuwa anachukua uongozi, kulikuwa na COVID ilishaisha, lakini effects of COVID was still being felt. Ya tatu, wakati Ruto alichukua uongozi, Russia na Ukraine walianza vita. Wakati Ruto amechukua uongozi, Gen Z wakaingia street. Wakati Ruto amechukua uongozi, drought ile hajawahi onekana dunia Kenya hii for 40 years. The worst drought in 40 years was witnessed last year in Ruto's government. Father, saa hii watu wa Amerika wanapigana na watu wa Iran, Middle East, disruption of supply. This is only happening in Ruto's government. And even with that, the economy is still growing. Alafu mwingine anatokea mahali, sijui amekunywa pombe, wengine wamekunywa bangi, wanakuja kusema ati serikali ya Ruto hakuna kitu Ruto amefanya. Na saa zile wanasema hivyo, barabara zile zilikwama.
Barabara zile zilikuwa Kenya mzima wakati ya Uhuru Kenyatta. Sasa kila barabara inajengwa, contractors wamerudi kwa barabara, barabara zote nchi mzima zinajengwa. Ukienda kila mahali masoko zinajengwa. Ukienda kila mahali all affordable housing inajengwa. Ukienda kila mahali unakuta stadium inajengwa. Sasa mwingine anakuja kusema ati Ruto hakuna kazi anafanya, na anasema ati Ruto anaua watu. Ruto anaua watu, lakini wakati wa Uhuru ndiye tulipata mwili kule Yala zikifloat kwa Yala Swamp. Wakati wa Uhuru ndiye ni mimi mwenyewe niliona watu polisi wanabeba body bags wakienda Kisumu wakati wa riot. Mimi sijaona wakati wa Ruto polisi wakienda na Kisumu na body bag. Sasa ni nani ameua watu? Nani ameua watu? Nani aliua watu? Na wakati huo Matiang'i ndiye alikuwa minister wa interior. Hao watu waache kudanganya sisi. These people should not lie to us. They are saying that Ruto has not done anything. Since Ruto took over power, all the road construction projects which are stalled across the country have now been unlocked and all roads are being constructed. If you go everywhere in the country, you will find markets are being constructed. If you go everywhere in the country, you will find affordable housing are being constructed. Then unaambiwa ati Ruto hajafanya kazi. Kwa hivyo hii Nairobi ndiye wanaleta fitina. Mimi kama John Mbadi nimejitayarisha vizuri. Nitakuja hapa Nairobi, nitafagia hao watu wote, nitawafagia wote. Na hiyo siasa yao ya uchafu, na siasa ya chuki, siasa ya fitina, siasa ya ukabila. Hii Kenya ni ya sisi zote, si ya kabila moja, si ya kabila tatu. Na hapo ndiye nimekubaliana na wale wa MCA waliongea hapa. Kuna MCA mmoja alisema sasa tutapatia Ruto 2 terms, ndio? Wangapi wanasema Ruto 2 terms? Wangapi wanasema Ruto 2 terms? Tukishapatia Ruto 2 term, sikiza, sikiza, sikiza. Tukishampea 2 terms, kumbuka Kenyatta mzee aliongoza nchi for 10 years, for 15 years. Kenyatta mzee 15 years. Kibaki ameongoza 10 years. Hiyo ni 25. Uhuru ameongoza 10 years, 35 years. Tumeshukuru. Mandugu zetu wametuongoza vizuri. Sasa Moi 24 years. Ruto 10 years. Hiyo ni 34 years. Wakimaliza, tumemalizana na Wakikuyu na Wakalenjin, wapumzike kidogo, watupatie nafasi hata sisi Wajaluo na Waluhya na kabila ingine, Turkana, Somali, Okiek, hata sisi pia tuongoze hii nchi. Na mimi kama John Mbadi niko tayari. Kama kuna wengine wanaogopa, mimi sitaogopa. 2032 ikifika, hata mimi nitakuja kwa uwanja na nitaomba kura. Mkikubaliana na mimi, mtanipatia kura, mimi pia niongoze nchi. Halo? Kuna mtu amekasirika na mimi? Kuna mtu nimemchokoza? Kwa hivyo wangazi wanakubali Mbadi, ujitayarishe. 2032 tuko nyuma yako, tutakupeleka Ikulu. Wacha ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Jana nilisikia kiongozi mwingine anasema ati Ruto anadanganya watu. Ati akienda mlima anasema Kindiki utakuwa running mate wangu, Chungwa utakuwa running mate, Waiguru utakuwa running mate. Ati akikuja Nyanza anasema, ananiambia Mbadi utakuwa running mate, anaambia sijui nani. Kwani wakati Ruto alikuwa ananiambia nikuwe running mate, ulikuwa na mimi, wewe ni bibi yangu? Wewe ulijua aje kitu ile nimeongea na president wangu? Wewe unajua siri yangu, wewe ni bibi yangu. Hakuna siku tumekaa na Ruto na amenidanganya ati nitakuwa running mate.
Kama nitakuwa running mate ama ni kitu yeyote, nimetosheka na hii kiti niko naye ya pesa, ninafanya kazi vizuri na nitasupport William Ruto, nitasupport watu wa Kenya, nitawafanyia kazi ili uchumi yetu irudi kwa line. Uchumi yetu ilikuwa imeharibika, ilikuwa imeharibika. Hata watu wa IMF walisema Kenya ni moja ya nchi sita wangeshindwa kulipa deni, na sasa nchi tano wameshindwa tayari, ni Kenya peke yake ndiye haijashindwa. Nitahakikisha Kenya imerudi kwa line, tumeenda Canaan kupitia Singapore, na hiyo njia tutafuata, upende usipende, Rigathi ulie usilie, Kalonzo uombe usiombe, tutaenda Canaan kupitia Singapore, sababu Mungu ako na sisi, Mungu anatuongoza na Mungu anajua sisi ni watu wa ukweli. Nimemaliza sijamaliza? Nimemaliza sijamaliza? Wangapi wamekubali Mbadi rudi hapa kila saa, kila wakati? Na Kolo, wapi Kolo? Kolo, wacha nikuhakikishie. Sasa hivi tunamalizana na hao wamama, lakini nitarudi kusaidia vijana, juu vijana ndiye viongozi wetu, si viongozi wa kesho, ni viongozi wa leo. Vijana lazima tuangalie vizuri. Kwa hivyo Kolo, tengeneza ingine, tutarudi baada ya kuenda kwa machache kidogo some ward, tutarudi hapa kusaidia wa vijana. Vijana wangapi wamekubaliana na mimi? Mtanikaribisha nikirudi? Na hata mawe tumewekelea, tumeweka mawe bwana. Hata saa hii nikitoka hapa Kolo, lazima ujipange hao vijana. Mawe lazima, hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima, hata mimi ni youth bwana. Asanteni sana. Sasa wacha tuanze harambee na tutafanya dakika 10 tumemaliza.